Leo ndo leo, asiye na mwana aelekee jiwe. Ile dabi ya Dar es Salaam kati ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans inaenda kupigwa leo kwenye uwanja wa Chamazi, na Bongo Headlines tuko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo zinaendelea katika kiwanja hiki cha Azam Complex kwenye mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Na hapa moja kwa moja naenda kuzungumza na shabiki ambaye ameshawasili katika uwanja huu ikiwa ni mapema sana. Mzee Utopolo.
Mambo vipi kaka?
Mimi niko vizuri, uko vizuri?
Yaani mimi unavyoniona mimi nipo kama ligado, nipo kama dege la jeshi, tena ile 14 kabisa ile. Kaka mimi unafikiri mimi, unajua Yanga inacheza. Ukiniona mimi, sasa umeiona Yanga kaka, sisi ndio utambulisho kabisa wa Yanga. Yaani ukiniona mimi ujue Yanga inacheza, usiponiona mimi ujue Yanga haichezi. Madam umeniona mimi, ujue ligi kuu Tanzania bara inazidi kutimua vumbi. Mechi za mwisho mwisho za lala salama. Hii inaitwa ungwe lala salama. Ukicheka na mtoto, kaka utacheka naye mpaka chooni kaka.
Mzee Utopolo, katika huu mchezo ndio unatazamiwa kwamba udondoshe zile alama tatu ama udondoshe alama mbili.
Kwanza kwenye nyakati kama hizi si nyakati za kucheza na kima. Tunahakikisha tunapiga kila mnyama aliyokuwepo katika pori hili. Na ninavyosema hivyo namaanisha kwamba katika michezo 6 iliyobakia katika pointi 18 nikihesabu na huu mchezo, ina maana tutaki tubondoshe pointi hata moja. Kumbuka nikicheza mchezo huu Toto la Mudi inakuwa lina viporo vitatu. Katika viporo vitatu ina maana sasa na pointi 9.
Iweke na dabi umuhimu.
Dabi tushasema tucheze na tucheze kaka, ile sisi tucheze ile kaka dabi.
Sio kipolo. Isha kwaje?
Sisi kwanza tunasubiria na hisi kesho inadondokea siku ya 10 tangere barua iliyopokelewa na CAS kwamba ametoa siku 10 majibu yatoke. Pointi 3 tunapewa ama hatupewi. Sijui nielewana sijui. Kumbukeni tushapeleka barua kule. Na barua hilo ilipokea CAS ilikuwa ni tarehe 2, kama sio tarehe 2 tarehe 1. Sasa basi tunasubiria majibu kesho Ijumaa. Waandishi wa habari tegeni masikio, hatima inayokwenda kutokea kule CAS tunakwenda kuchukua pointi 3 na magoli 3. Kwa hiyo mechi ile tushasema tucheze. Hata engineer mwenyewe tushamwambia ukikubali huo mchezo kwako. Sisi hatuchezi kaka. Mechi ile sisi tuhesabu. Kwa hiyo tukiangalia sasa katika michezo ambayo tumebakiwa nayo kama 5 ama 6 ambao na huo sarakasi kama wa 6 hivi. Sio inaelewana. Kwa hiyo
Sarakasi kiwa na maana gani?
ninavyosema sarakasi ni mchezo ambao umelitia aibu taifa hili, kwa sababu mchezo ule umeahirishwa mpaka sasa hivi. Kuwauliza bodi ya ligi kilichofanya ule mchezo uahirishwe ni nini, wanabaki kumung'unya maneno. Kwa hiyo sasa hivi zimekuwa ni sarakasi. Kwa taarifa ambayo nilizipata juzi juzi nikiwa kama rais wa wetu Tanzania, tarehe ilikuwa imepangwa tarehe 19 ya mwezi wa 4 mchezo ule urudiwe. Lakini ndio maana yule waziri wa michezo alitumwa aje ongea na kina Engineer Hersi. Baada ya kukunja ngita, waziri wa michezo kalala mbele. Sijui unaelewana sijui. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ule mchezo unabiduka sarakasi. Kwa hiyo mchezo ule hatuutambui, ukipangiwa tarehe nyingine hatuutambui. Sisi tunaangalia michezo iliyobakia mbele. Sasa michezo iliyobakia mbele kila atakaye kuja kivyovyote lazima afe, kwa sababu tukisema mchezo kwa mfano tufungwe, alafu Toto la Mudi likaja likashinda michezo yake miwili, tunakuwa tunamzidi pointi 1 tu. Sasa inakuwaje? Kwa kwenye ubingwa sasa, ili twende tukajikite zaidi kwenye msimamo, ili tukaribie ule ubingwa, inatakiwa huyu afe. Akifa huyu, ina maana mtoto Mudi ndio anamzidi pointi 10. Alafu sasa nasafiri namfuata Fountain Gate, yule naye akifa kule, ina maana anakuwa anamzidi pointi 13.
Mzee Utopolo, unauchukulia kama mchezo rahisi sana. Huu ndio uwanja mlioukimbia mkasema uwanja una misumari. Ndio huu uwanja wenye sindano huu mlioukimbia. Leo mmekuja kwa Azam.
Kwanza Yanga tangia izaliwa haijakuwahi kufungwa na timu hiyo hiyo moja mara mbili mfululizo. Taje mwaka gani? Hakuna. Kwa hiyo Azam FC atajuta kumkaba muuza visu. Na hii si mchezo mzunguko wa kwanza. Yeye ndo alianza kunitonesha mpaka akatuimbia na nyimbo kabisa. Anakwambia nani anataka kulamba koni utamwabalesa. Akanilambisha koni nikatoka nalia mimi hapa. Mechi iliyofuata uwanja huu tulifungwa na Tabora. Sasa Tabora kisasi kile kimeshalipwa kwa ufanisi, tumempa bajaji kule tairi 3. Sasa narudi leo hapa baada ya kucheza mchezo dhidi ya Coastal Union kule. Sasa narudi kwa Azam FC. Azam FC atajuta kumkaba muuza visu. Na Yesu ukishamkaba muuza visu angalia pita pita zako. Sasa tunagumiana tena leo tarehe 10. Atajuta. Azam FC nimwambie kwanza, kipindi kile ananifunga, kipindi kile ananitonesha. Kumbuka nilikuwa na kocha Gamondi. Sijui niliona sijui. Sasa Gamondi kashaondoka, amekuja kocha mpya. Alafu tena juzi tena tumeboresha benchi la ufundi, yupo Edina Lema. Sasa kwenye uwanja huu tulisema una miba. Sasa hivi tuna benchi na hisi kwenye michezo ambayo nikikutajia mara ya mwisho kufungwa na Yanga tulifungwa na kutajia sasa, ndio maana nimekuambia na jeuri ya kuchukua pointi 3. Tulifungwa na Azam, tukafungwa na Tabora, tukafungwa tukaja kwenye meza kama tukafungwa na Al Hilal, tukafungwa na MC Alger, tukatoa sare na TP Mazembe, tukatoa sare tena na MC Alger, tukatoa kwenye mechi ya kimataifa. Baada ya hapo hatujapoteza mchezo wowote mpaka unavyotuona.
Watu ilikuwa ni mwendo wa kuwanyoa 5-6 5-6. Sasa huyu Azam FC atatueleza alichukuaje pointi tatu na atajuta kumkaba muuza visu. Na najua mechi hii watakuja kushirikiana na shoga yake mtoto Amodi. Maana toto la Mudi baada ya kufaulu kule kuingia nusu linatupigia kelele bila kuvuta picha kwamba mimi nusu kwa nishapitaga nikaingia fainali nikatolewa kwa kanuni nikarudi na medali. Lenyewe ndio jana linashinda na magoli yake ya mvua mamposa kule. Magoli yale ya maisha ni komborera. Boto kwa wenzio mwisho siku inaanza kutupigia kule. Sasa mimi najua leo litakuja kumuunga shoga yake. Sasa leo nakwenda kupiga Azamu na wale toto la Mudi. Maana ni mapati na ujue hawa.
Ila pongezi kwa taifa, wawakilishi wetu ndio hao Simba Sports Club.
Pongezi kwa zipi? Kwanza itakuwa watoto wa Mudi mpaka sasa hivi wakemewe kwa jina la Bwana. Uwanja umeuharibu ule. Na hisi ukiangalia mchezo wa jana kilichomkosi yule nani yule? Almasri, anaitwa nani yule Almasri? Almasri, anaitwa Almasri ndio. Kilichomkosi mchezo wa jana Almasri ni ule uwanja. Mtoto wa Mudi cha kwanza kabisa makosa aliyofanya, wamemfukuza meneja wa uwanja. Kosa la jinai hilo. Kwa sababu meneja wa uwanja anasimamia uwanja. Mwisho wa siku vimekwenda vizee vifupi pale kama mbilimbi hivi. Tangia majuzi vinalala pale. Vimemfukuza ule mzee, mwisho wa siku wameuchimba chimba ule uwanja umekuwa kama shamba la mpunga. Alafu kitu kingine wamenunua chumvi Dar es Salaam nzima, chumvi mpaka ilikuwa adimu. Wameenda kuroga pale. Mwisho wa siku sasa angalia wameroga, wameenda na vizee vifupi kama mbilikimu. Angalia mvua, mimi nilikuwa majua haijanyesha, ilikuwa inanyesha taifa tu kule. Mvua inanyesha kama pingili za miwa, kivipisipisi mvua inanyesha. Mwisho wa siku Almasri, ukitaka kuamini kabisa Almasri uwanja ulimshinda kwa sababu ya mimaji ile kwenye midimbwi. Angalia 45 za kwanza, ndio mtoto wa Mudi ameenda kupata goli zile zote mbili kipindi cha kwanza. Angalia kipindi cha kwanza, Mwarabu alishindwa hata kukimbia mpira ukipigwa hivi kama mpira wa karatasi, hata pale futi 2 hauende. Kisa ni maji, maji mpaka humu. Kwa hiyo ukienda tena kwenye 45 za pili, angalia baada ya uwanja kidogo kwa umekauka kauka baada ya kukanyaga kanyaga. Angalia mtoto wa Mudi aliyopelekewa moto, hajapata goli. Mpaka mpira unakwenda kuisha 45 za pili, mtoto wa Mudi hajapata goli. Ndio anaenda kwenye maisha magoli ya kutenga yale. Ya maisha ni kombolela, butua, uokoe wenzio, mtoto wa Mudi ndio anashinda pale. Vinginevyo mtoto wa Mudi kama angecheza jua kali kama wanaume wanavyocheza leo, hivi jua linawaka. Mtoto wa Mudi alikuwa anamgudua jana pale kaka. Kwa hiyo tuombee watoto wa Mudi, waache ukinyemba, na tuambie bodi ya ligi, haya mambo haya kumtoa meneja wa uwanja ni makosa ya jinai. Mtoto wa Mudi itabidi ashtakiwe. Kwa nini mfukuze meneja wa uwanja? Unasema tu anakuhujumu. Mechi zote alioingia robo finali mimi misimu ngapi? 6 yote ile. Huu ulikuwa 6 mitano yote alikuwa anachezea pale pale. Kwanza ni kosa la jinai kwenda kumuondoa. Yaani sasa na wewe mtu aje kuondoa nyumbani kwako, kosa la jinai hilo kaka. Alafu watu wanacheka cheka wanachukulia poa. Uwanja kauharibu ule, umekuwa kama shamba la mpunga. Mkaja na vizee vifupi kama mbilimbi. Kaja pale unaambiwa uwanja, aisee, uwanja wameuharibu. Na mpaka sasa hivi kafu anautolea macho wewe uwanja watakuufungia. Sasa sikashaingia nusu finali. Sasa tunaona mechi ya kwanza. Yes, hii kuingia nusu finali sasa ameanzia kwa amekuja kumalizia haka. Mwisho wa siku ameenda kuwaloga na yule nani Mwamposa. Sasa anakwenda South Africa kwa Madiba. Mbaya zaidi anaanzia hapa anaenda kumalizia kule South Africa. Sasa siku zote tunaambia anayeanza na anayemaliza, anayemaliza ndo waga na faidi. Na ndio maana yule Mwarabu kule alianza, mtoto Mudi kaja kufaidi hapa. Sasa huyu anaanza hapa, mtoto wa Mudi anaenda kumalizia kule. Mtoto wa Mudi nusu finali haioni. Mwambieni kuingia nusu sio issue. Issue waingie finali, waende pale kwenye jukwaa sasa. Unakumbuka Yanga aliingia finali kwenye mchuano hii mpaka alitolewa kwa kanuni, maana alinidunda hapa mimi nikamdunda kwake. Mungu anakabidhiwa kombe na hapa, nikarudi medeza hapa. Sasa mwambie anavunja historia hiyo. Kuvunja historia kupoje? Mwambie arudi na kombe hapa. Nyo, arudi na kombe wapi?
Tumalize mzee Utopolo. Anakufa ngapi Azam leo?
Azam FC ni mwambie aje akiniheshimu kama bingwa wa nchi. Akiniheshimu kama bingwa wa nchi namgea kibajaji kama Tabora. Ila kija kama waluwalu kama watu wengine na kwenda kumfumua goli 5. Na hisi goli 5 siku ngapi sijapiga eh? Sasa Azam FC hasa Feitoto ni kinyago tulichochonga si wenyewe, hakiwezi kututisha. Kwa hiyo hapa naona goli 5. Hata nikichungulia sasa hivi naona goli 5 zimesimama kabisa, mimi naziona 5 zimesimama. Kwa hiyo Azam FC aje kwa kuniheshimu kama bingwa wa nchi, yeye kama mshindi wa 4 sio 5 huko, lakini akija wangu wangu 5 zinamuhusu hapa hapa.
Nakukumbusha kwamba Khalid Aucho, kiungo wa mpira, daktari, hatakuwepo leo.
Alafu nikwambie kitu, unajua sisi Yanga hatupo kama kaukani kuvae. Kwenye ile kiungo ambacho anakaaga yule mwamba dokta, ataenda kukaa yule mwamba ambaye ametokea nani kule Kenya kule. Unamjua yule mwamba aliyotokea Kenya yule. Sasa Duke Abuya. Sasa yule Duke Abuya anacheza namba zote kasoro ya golikipa tu. Sijui naelewana sijui. Yule mwamba ukimweka beki anakaa, ukimweka kiungo anakaa, ukimweka midfield anakaa, hata beki, yani yule anacheza namba zote kasoro golikipa tu. Sasa pale tunakwenda kumsimika Duke Abuya.
Na hii kwenye michezo miwili mitatu roisha kuna mwamba ambayo kinara magoli huku Yanga hajacheza na zote tumeshinda. Mwite Aziz Ki. Sasa nini ya Lidi Aucho? Si hatuna timu ya kaukani kuvae kaka. Ataka staki Azam FC tunakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Kazi ya kwenda kufanya Azam FC ina mambo matatu ama mawili. Wewe mwenyewe unaona nembo zao zinajulikana kabisa. Hawa wanaitwa mafunga madishi. Kwa hiyo akina Feitoto mpira ukiwashinda, tunawapa spana anaenda kufunga madishi viwambazani. Au yule Feitoto ikishindikana kwenye kufunga madishi, tunampa Dela anaenda kuuza juisi mtaani. Kazi hii ya kwenda kuchukua ubingwa wamwachie Yanga. Na ndio maana hata mtoto Mudi kama kweli yuko vizuri, waambieni bodi ya ligi na TFF watupange nusu finali kwenye FA Cup. Sitaji hata maandalizi mimi. Na ndio maana naroga wala sio mjua mtoto wa Mudi, mimi silogeki kaka.
Shukrani. Shukrani mzee Utopolo.